Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, yes, wanavumbua TV, karibuni sana kusikiliza michezo iliyojiri katika dakika 90 za mchezo wa Yanga Sport Club na TP Mazembe kutoka Kongo, timu ya kombe la shirikisho. Okay, ni siku nyingine tena tunaleta matukio yale yaliyotokea na bado highlight utaiona humu ndani baada ya kuleta clip zote zilizotokea. Ni kitu cha kwanza tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo katika Vumbua TV. Ya, baada ya Simba Sport Club jana kupigwa magoli 3-0 na timu ya Raja Casablanca kutoka Morocco, Yanga Sport Club kidogo imerudisha hadhi ya Tanzania nchi yetu baada ya kuonekana ligi yetu ni ya tano katika ubora barani Afrika. Mimi kama mimi mwandishi wa habari au mtangazaji naweza kusema congratulations, hongera pongezi ziende kwa Yanga Sport Club pale walivyotetea jazi la Tanzania kuipiga TP Mazembe magoli 3-1. Magoli mawili TP Yanga wakipata katika ndani ya dakika 12 za mwanzo kabisa pale goli la kwanza likifungwa na wachezaji wa Komaili ambao ni mchezaji kutoka dirisha dogo ametoka Zambia huko anaitwa Musonda, Kennedy Musonda akifunga goli la kwanza na goli la pili likifungwa na Mudathir ambaye ni mchezaji kutoka Azam dirisha dogo akisajiliwa na Yanga Sport Club. Mpira kipindi cha pili ukaenda baada ya kuonekana kwamba kipindi cha pili kimeenda kikawa wameingia wa TP Mazembe kwa kuanza kushambulia na kutafuta goli wakifanya sabu nyingi sana, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba TP Mazembe wakasawazisha goli ndani ya dakika 80, goli ambayo ilikuwa la free kick, mpira wa kutenga ambao ukamwacha njia panda goalkeeper wa Yanga ambaye anaitwa Diarra. Michezo ilikaendelea baada ya kuonekana kwamba TP Mazembe wanakuja kasi. Kocha wa Yanga Sport Club Nabi alifanya mabadiliko ya kuwatoa wachezaji wengi akiwemo Mbangala kumuingiza wachezaji wengine wakina Morocco, kuingia mchezaji kama vile Clement Mzize na vile vile kule kuingia Kisinda na wachezaji wengi sana wakiingizwa pale kama vile wachezaji kama vile Aziz Ki na wachezaji wengi wao walioingia wakaibadilisha Yanga kucheza mipira ya counter attack ambayo ikamfanya Yanga Sport Club kupata goli la pili la tatu ambalo likifungwa na goli la na likifungwa na Kisinda akipasiwa na Mayele. Mayele amefanya kazi kubwa sana baada ya kuonekana kwamba yeye ndo alikuwa anaipush team kwenda mbele baada ya wale TP Mazembe kuja sana nyuma kwenye lango la Yanga wakitaka goli la kusawazisha la pili. Matokeo ya mwisho kabisa kwamba TP Mazembe wamepigwa magoli 3-1. Usisahau kusubscribe na kulike. Mimi ndo Fabidigo katika Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.